Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuragete kwa mseto wa taarifa kutoka pembe mbalimbali za taifa.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka wanaojihusisha na tasnia ya ubunifu kuendelea kutumia maigizo kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa.
Let us work together so that we can invest more in making sure that the talent that is in our people, in our young people, can actually be released.
Kwenye masuala ya elimu, wazazi na viongozi kutoka kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuchunguza upya mtaala mpya wa masomo CBC, wakisema kuwa ni ghali kwa familia za mashinani.
Kuna wakati wanafanya mtihani ya practical kidogo, kuna vifaa ambao kwamba hatukuwa nao mbeleni. So ningependa serikali next time wafanye watujengee lab.
Tuelekee kaunti ya Kericho ambapo bunge la kaunti hiyo limetoa wito kwa wawakilishi wa wadi kuzingatia kikamilifu kanuni na maadili za bunge, likielezea wasiwasi kuhusu ukiukaji wa sheria haswa kupitia mitandao ya kijamii.
Wale ambao wamekuwa wakikaidi amri ya bunge na pia ya chama, tumeweza kuwapatia onyo kali.
Mahakamani, washukiwa 31 wameshtakiwa katika mahakama ya Nairobi kwa madai ya kuwalaghai raia wawili wa kigeni zaidi ya shilingi milioni 7 katika kandarasi ya ulaghai ya dhahabu ya kilo 35. Washtakiwa hao walikabiliwa na mashtaka ya kujipatia pesa kwa njia za uongo, kuwa na dola 2500 bandia za Kimarekani na kuwa na njama ya kuwalaghai Sonal Puria na Mohamed Aul. Ulaghai huo unadaiwa kufanyika kati ya Agosti 24 na Oktoba 19 mwaka huu. Mahakama itatoa uamuzi Alhamisi iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Catherine Imuraget, KTN News.